Nataka kusimulia, ilikuwa sawa, kumbe kuzaliwa binti. Leo ninajivunia, leo ninajivunia. Alianza umakamu, ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo raisi wangu, ndo raisi wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee. Eh, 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 eh. Mola, wakimtoa imani mpe nguvu na ujasiri, kumbushe yeye nani, yeye ni mama kamili. Harambe harambe, mama tumpambe, anaweza mama, anaweza sana. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo raisi wangu, ndo raisi wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee. Mola, wakimtoa imani mpe nguvu na ujasiri, kumbushe yeye nani, yeye ni mama kamili. Harambe harambe, mama tumpambe, anaweza mama, anaweza sana. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo raisi wangu, ndo raisi wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, kazi iendelee.
Basi tuyafanyie kazi, lakini ripoti zile za mara kwa mara za kila wiki za kwenye miradi tuzipate. Wale walezi wa kata kama tulivyokubaliana, ripoti kila Jumatatu kwenye vikao tu tunapata ripoti za miradi. Na changamoto ambayo inakuwa inaibuka ndani ya wiki, kabla tusubiri mpaka Jumatatu kwamba ndio uilete, unaweza ukaleta wakati wowote ili sisi tuifanyie kazi. Tumeona pale kuna sehemu mashine iko moja zinatakiwa tofali nyingi, tuende tukaongeze mashine za ufyatuaji wa tofali tupate tofali kwa wingi. Kuna vijana wale wana kikundi wale nani wale walikopeshwa hela za asilimia 10 zile za vijana. Basi kile kikundi kama kipo kina uhai kiende nacho kipewe kazi ya kufyatua tofali, kwa sababu wale wakipata pesa ya watakayolipwa ndio watasaidia nao kuja kulipa halmashauri. Lakini lingine, watu walezi wa kata tuwasisitize, watendaji wa kata. Bahati nzuri tuko hapa na nani, afisa tarafa, naye asisitize. Tumesisitiza pia upandaji wa miti ya matunda ya kivuli, lakini pia bustani za mboga mboga kwa ajili ya kudumisha lishe katika mashule yetu.
Kwa hiyo twendeni, zoezi la upandaji miti sio la siku moja, ni la kila siku. Na nafikiri afisa mazingira si yuko wapi? Yuko hapa. CMT tutapokwenda ziara nyingine tena tuandae miti. Sawa? Tuandae miti ya mboga mboga na matunda. Tukienda tuende tukapande kuhamasisha upandaji wa miti katika maeneo ambayo tunatembelea kukagua miradi. Tukiwa tunaenda tutakuwa tunaenda na pick up, tunakuwa na miti, basi kama tunapita kwenye mashule, hospitali, si zahanati, tunapita tunapanda na miti. Lakini tuhamasishe pia na upandaji wa mboga mboga katika shule. Tarafa umekuja utusaidie pia kwenye mambo ya chakula katika mashule yetu. Kuna changamoto kubwa sana ya uchangiaji chakula kwenye mashule. Wewe nafikiri ni mzoefu, umetoka Mang'ola umeona kule. Ile changamoto unazokutana nazo Mang'ola na huku ziko zile zile. Lakini ile kazi ulikuwa unaifanya kule, basi na huku tusaidie kufanya, kuwahimiza wazazi kuchangia chakula kwenye mashule yetu. Sisi hizi ziara tutakuwa tunazifanya, tumekubaliana kila wiki mara mbili tu tunafanya ziara CMT kwenda kuangalia, kwa sababu tukilala kuto kufanya hizi ziara hatuwezi kujua nini kule kitu kinaendelea.